Kwa majina naitwa Neema Ray, nimetokea Minjingu.
Ndio.
Nilikuwa nikisumbuliwa na kiuno zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10 nasumbuliwa na kiuno.
Hapa.
Kinafanyaje?
Ni kama vile kuna njiti hapa hivi.
Kama vile kuna Kama kijiti.
kijiti. Kiuno kikianza na miguu inakufa ganzi, siwezi kutembea. Wakati mwingine nikaenda hospitali naambiwa uzito.
Unaambiwa huo ni uzito wako. Lakini mbona watu wengi wazito tu na wanaweza wanafanya kila kitu?
Mara ya mwisho nikawa nikilala mpaka nimeze Vivian.
Vivian?
Ndio.
Ni nini?
Vidonge hivi vya maumivu.
Oh, sawa.
Nilikuja tarehe 19 siku ya Jumatano.
Sawa.
Nilikuwa nimekaa pale, mchungaji akawa anasema kuna watu wanasumbuliwa na viuno. Nikajikuta nashika hapa kwenye kiuno. Kuanzia siku zile mpaka na sasa hivi ninavyosimama hivi. Mimi ni mzima, naweza kukimbia, naweza kufanya shughuli zangu bila shida yoyote.
Pe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus. She's testifying that for 10 years she has been suffering for the pain of waist. But when she came here last week, and Bishop prayed and he said there is some people are suffering from the waist problem. And the doctor several times told her it's about the waist, the weight of her body, but because she feels some sort of stick that's standing on her waist. But she's testifying that after the prayer that Bishop Elibariki Sumbe did, she feels fine. She no longer oppressed by the pain. Glory to God.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukatembea.
Yaani sasa hivi hata nikibeba ndoo naweza kusomba ndoo 10 kwa nusu saa, lakini ilikuwa siwezi hata kunyanyua ndoo ndogo.
Ilikuwa inaleta shida.
Yaani nikifanya hivi siwezi. Nikigeuka usiku naona kama vile paka huko pana niuma.
Nani kakuponya mami?
Ni Mungu.
Who healed you?
Yesu akakuponya.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Jesus.
Una jambo lingine?
Clap for Jesus.
Ndio.
Na wakati huo pia nilikuwa nikiingia periodi yangu haieleweki. Naweza nikaingia mwezi mzima, yani sina mpangilio. Nikishika chini ya tumbo tafikiri kuna waka moto. Lakini kuanzia siku ya tarehe 19 mpaka leo mimi ni mzima wa afya, wala sioti tena, maana nilikuwa naota pia nafukuzwa na nyoka, nateseka mpaka nasikia roho yangu kama vile inatoka.
Na mpangilio wa mama kwenye siku zao umekaa vizuri.
Sasa hivi imekaa vizuri kabisa.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi. Asante sana.
Amen. Thank you so much.
Hali hiyo isirudi tena.
The situation will not come back again.
Amina. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.